Kuweza kudumisha amani, mtazamaji. Na tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa mtaa wa Maishani huko Molo, kaunti ya Nakuru waliamkia msiba baada ya bwana mmoja mwenye umri wa miaka 40 kupatikana akauawa nyumbani kwake. Inaripotiwa kuwa bwana huyo kwa jina Michael Njoroge alisikika akipiga mayowe alfajiri mapema, lakini hakuna aliyefika kumsaidia. Wakati wa tukio hilo, Njoroge alikuwa peke yake. Pia inadaiwa alikuwa ameachana na mkewe miezi michache iliyopita.
Vile nilikuja huku nikakuta geti imefungwa. Nikafungua gate, nikakuta mlango imefungwa, nikafungua. Kuangalia venye niliingia kwa nyumba nikakuta madirisha imepiga pigwa. Nikafungua mlango ya sitting room, nikamkuta amelala hapo kwa mtaro.
Saa 8 usiku ndio tulisikia makelele, tukakuwa alert, tukaamka, lakini hatukuweza kutoka nje juu ya uoga. Sasa tukalala, asubuhi ndio tuliamkia, tukaona vioo zimevunja vunjwa. After sometimes ndio bibi yake alituambia amepatikana kwa mtaro, na ni ukweli, tukaingia tukampata kwa mtaro.
Usiku iko watu wanatembea hapa ambaye ni mikora, ambapo kama leo asubuhi tumekuta jamaa ambaye anakuwa ni dereva hapa kwa matatu hapa Peace, gari ambazo zinaenda Nakuru kwa kuja Molo, ameuawa akiwa kwake nyumbani. Tumekuta ni kama amenyongwa, ni kama labda alikuja akakuta waizi wamemgo.